Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salatu wassalam ala khairil anam sayyidina wa habibina wa shafina wa maulana Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Alayka minni salamu Allahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar. Wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Ya laitana, ya laitana sirna ala nahjikum fanafuza fawzan azima. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walatajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Katika mada iliyopita tulikuwa tunazungumzia namna tumtambue adui na adui anatumia mbinu gani dhidi ya Uislamu, dhidi ya Mwenyezi Mungu, dhidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala. Na tumezungumza kwamba Mwenyezi Mungu anaainisha na tokea wazi kwamba adui dhidi ya ukweli, dhidi ya haki, basi hakuna kama Yahudi. Na tumeeleza kwa nini, kwa sababu ya ile akida ambao ni akida ambayo ni mbaya sana, akida ya kujiona kwamba wao ni wateule wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu, ni wabora kuliko walimwengu wengine, na itikadi zingine ambazo tulizozungumza kama ile ya kwamba wao ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu na kwamba wao hawawezi kuingia motoni wakakaa na kadhalika. Na tulieleza jana namna gani Mayahudi walivyoweza kuingia ndani ya Ulaya, wakavunja Ukristo, wakavunja ufalme. Kwa hivyo wakazusha mfumo ambao ndio tunaona hivi sasa wa kisekula, wa kidemokrasia, na huku wakizungumzia ya kwamba ufalme ulikuwa ni utawala wa kimabavu, kwa hivyo ulikuwa ni utawala ambao haufai. Na pia tumeona namna gani walivyovunja ukhalifa wa Kiislamu ambao ulikuwa unawakilishwa na ukhalifa wa Kiuthmani, Ottoman Empire au Al-Khilafa Al-Uthmaniya. Na utaona kwamba pia tumezungumza namna gani walivyoweza kusababisha vita vya kwanza vikuu vya dunia na maafa ambayo yaliyojitokeza ulimwenguni, watu kuangamia, nchi kuharibika na kuweza tunasema kuweza kureshape, tunasema kama kuchora ramani mpya ya dunia. Na pia utaona hata vita vya pili vya dunia ni hawa ndio ambao wametengeneza vita hivyo, bali utaona kila mahala ulimwenguni vita vilivyopiganwa vilikuwa nyuma yake ni hawa Mayahudi ambao wanataka kutawala ulimwengu mzima. Iwe vita hivi vinapiganwa ni Vietnam au Korea, vinapiganwa Yemen au vinapiganwa hapa Afrika huku Angola na sehemu zingine, vita vyote hivi vilikuwa vinaongozwa na hawa Mayahudi, na mpaka sasa tunavyoona ni hawa ndio wenye kuleta maafa mbalimbali ulimwenguni na kuchochea mfarakano sehemu zozote ulimwenguni. Kitu ambacho tunapenda pia kutanabaishana hapa, tufahamu ya kwamba katika mbinu ambazo ni chafu sana zinazotumika ni mbinu za kuzusha vurugu ndani ya dini na pia kuleta mfarakano ndani ya dini. Manake tunasema ni mbinu chafu ambao wameitumia enzi na enzi, na hawa watu ni ma-expert katika masala. Utaona Qur'ani katika tabia za Mayahudi zinazozungumzwa ndani ya Qur'ani ni tahrif ya vitabu vyao. Yani yale ambayo wanaona hawayataki au hayaendani na mitazamo yao na hawa nafsi, matamanio ya nafsi zao, wanayabadilisha ndani ya maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahrif. Kwa wamekuwa na uslubi huo kiasi kwamba hawaogopi maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika dini kama vile Ukristo, Mayahudi wamecheza sana katika kuharibu ule Ukristo katika maandiko, katika kuleta. Leo ukiwasikiliza Wakristo na tafsiri wanazozitoa na madhehebu mbalimbali ambayo yamesambaa dunia nzima, utastaajabu. Bali leo utasikia kuna mitume hapa kwetu Kenya, wako mitume wanawake, Tanzania hivyo hivyo. Yani kila mahala wamesambaza mfumo mpya wa dini. Unakuwa unajiuliza mwanamke anakuwa mtume namna gani? Unastaajabu. No, mwanamke anakuwa mtume, anakuwa nabii, nabii mtume. Kwa mitume wamezagaa kila mahala hapa, makanisa yanafunguliwa. Who is behind all of these things? Lakini katika Uislamu pia tumeshuhudia mambo mengi tu. Tumeshuhudia mambo mengi ya uasi na uovu na ya ukatili. Tumeona Al-Qaida. Ni nani anawapa silaha? Ni nani anawafanyia training? Ni nani anawapa sehemu ya kufanya kazi hizo? Tumeona ISIS namna walivyofanya balaa zao ndani ya ulimwengu wa Kiislamu, Islamic Caliphate. Sasa tunataka kurudisha ukhalifa wa Kiislamu, ndio shiarati hizo, slogans. Ni Uislamu gani mnataka kuleta? Nani yuko nyuma? Zote wanatumika kwa ajili ya siasa ya kuja kuvunja Uislamu na kuleta Uislamu mseto mpya ambao unaongozwa na hawa Mayahudi. Ukiangalia wenye kuongoza na fikra zote ni wao Mayahudi, ndio wanapelekesha mambo haya. Kwa hivyo wana recruit watu dunia nzima, ulimwengu mzima, kwa madai tunakwenda kupigania Uislamu, tunataka kurudisha Uislamu. Angalia vurugu zilizotokea katika ulimwengu wa Kiislamu, na kama isingekuwa ule manake upeo na ujuzi na uelewa wa nchi ya Iran kupambana na movement hii, leo ingelikuwa ile Middle East ni vinchi vidogo vidogo ambavyo vinasimama kwa misingi ya sio ya kimadhehebu, lakini ya kikabila. Maana unasikia Wakurdi wana nchi yao, unasikia Masuni wana nchi yao, Mashia wana nchi yao, sijui wale jina limenitoka kidogo. Kwa hivyo wanakwenda wanagawa watu kwa makundi na kwa itikadi, kwa ukabila, ethnical, kwa namna hii, kama vile walivyofanya balkanization kule Ulaya katika Yugoslavia na Czechoslovakia. Na ilikuwa ni project kubwa wanailenga pale. Lakini tumeona pia hapa kwetu tuna movement ya Boko Haram Nigeria. Unakaa unajiuliza, hawa Boko Haram nani kawapa silaha, wameanzia wapi, wanasumbua watu. Ukiangalia itikadi walizokuwa nazo, la ilaha illallah. Nani anaanzisha? Nani anawapa silaha? Of course ni movement. Nani yuko nyuma yao? Ah, shekhe, huulizi mara mbili wala mara tatu. Zinatoka wapi silaha? Ni wao ndio wanatoa silaha hizi. Lakini ukiangalia leo, unapoangalia mitandao namna gani, kuna malumbano baina ya watu wenye kudai wao ni masuni na wengine wenye kudai kwamba ni mashia. So, unaangalia leo tunapozungumzia ushia, ushia una misingi yake, una utaratibu wake, una mfumo wake. Na mfumo ambao uliokuwepo ndani ya Uislamu ni mfumo wa marjaia. Tuna marja ambaye tunamfuata, marejeo. Maulama wa cha Mungu ndio viongozi wetu sisi, na hili halina mushkeli. Lakini angalia katika siku hizi za karibuni namna vurugu zimeanzishwa pia ndani ya ushia. Kuna magrupu ya watu wanajiita ni mashia, lakini kazi yao ni kusakama ushia, ni kusakama marjaia. Ukienda kwenye mtandao ukimsikiliza Yasser Habib, kilemba kikubwa, inaonekana ni Shia, lakini angalia mambo yake anayoyazungumza. Anawasakama maulama wakubwa wa ulimwengu wa Kishia. Kama nani huyu? Ukimwangalia anatoka wapi, ilmu yake maskini ya Mungu, hohe hahe taaban, lakini anaweza akaparamia Ayatullah Sistani, anaweza akamparamia Ayatullah Al-Murshid Khamenei. Ala. Sasa unaangalia ni watu wanatengenezwa, wako chini ya himaya, wako London, wako Marekani, wako Australia, na vitu wanavyovifanya ni vile vile ambavyo unaona vinaleta uhasama ndani ya Uislamu. Kwani ushia hauwezi ukawa ushia mpaka uanze kumsakama Abubakar, Umar, Uthmani, basi matusi matusi. Huu ni ushia wa sampuli gani? Ni Uislamu wa namna gani? Ili twende wapi kama si kutafuta kuleta vurugu ndani ya umma wa Kiislamu? Kila mtu anajua kabisa kwamba hakuna sababu ya kutukana imani ya mtu. Uislamu umetukataza, Qur'ani imetukataza, hapana kutukana hata ile miungu ya washirikina, hapana kuwatukana. Unapotaka kumuongoza mtu, muongoze bilhikmati walmauidhati alhasana, ujadiliane naye kwa njia ambayo ni ahsan. Kwa nini uanze matusi? Kwa nini utukane itikadi ya mtu? Kwa nini vile vitu ambavyo anavyovienzi mtu wewe ndio unakwenda unaanza kutukana, unaanza kuattack kule? Basi hauzungumzi kwa njia uslubi iliyokuwa nzuri, ni uslubi ya matusi. Kuna wakati mmoja ilitembea clip hapa moja, ni hatari sana, hatari sana. Moja katika hivi vijogoo hivi vinavyowika hivi anazungumza, anasema, unajua, unamuona Ariel Sharon, Yule Ariel Sharon unamuona ana mbwa wake. Sasa sikia matusi haya. Kwa huyu mbwa wa Ariel Sharon ni bora kuliko khalifa fulani, khalifa fulani. Hebu fikiria sasa, wewe kama ni Muislamu ambaye ni Sunni, unasikia mtu anazungumza maneno kama haya, je, haya si matusi? Ni matusi. Je, Uislamu unaruhusu matusi? Sasa huyu anataka nini kama si kutaka kuleta fitna? Kwa amepangwa alete azushe moto na fitna. Lakini pia anatukana maraja. Ukisikia namna wanavyomtukana Ayatullah Khamenei mpaka Sistani, mpaka unakaa unauliza. Ayatullah Bahjat ni katika maurafa wakubwa, hawa watu hawakuacha kumsakama, wanamuita mushrik. Unakuta kwamba kwa upande mmoja wako mawahabi wanajiita masalafi, wanapambana kupambana na mashia. Sasa wakiasikia haya, unaona mashia walivyokuwa, hawa watu ushiaoni wa namna gani? La la la, wanawafanya hawa ndio mashia. Kwa hivyo wanasambaza kila mahala. Sasa mtu ambaye kwa kweli hata ni wewe unasikia wanazungumza mambo kama haya, basi ni jambo ambalo linaweza likaleta moto wa mfarakano na mauaji makubwa baina ya umma, kwa sababu wanaigusa akida yako. Haya ni mambo yanatengenezwa, ndugu zangu. Nani anatengeneza? Ni hawa. Na kama sisi hatuelewi, tunafikiri kwamba ni mambo genuine. Sio mambo genuine. Haya si mambo halisi, ni mambo yanatengenezwa na maadui wa umma. Tunatakiwa tutanabahi, tujue namna gani ya kuweza kupambana nayo. Sana kwa njia hizi za kuwagawa watu, kuwagombanisha watu, kuleta mfarakano, ndio watu hawa wanaweza kututawala sote ulimwenguni. Njia mbalimbali za siasa, divide and rule. Kunakuta watu ulimwenguni tumegawanyika au tumegawanywa kwa misingi ya kidini. Dini moja Waislamu, lakini kuna madhehebu, lakini mnaelewana, hamuelewani, mnagongana, mnavurugana. Ukiwakuta Wakristo ni vile vile, na wao wako hivyo hivyo, hawaelewani, wanagongana, ni hivyo hivyo. Haya unakuta yani tumehitilafiana, tumegawanywa kwa njia ambazo hatuwezi hata siku moja kuwa one block kwamba tutetee jambo fulani. Kwa sasa wewe angalia kwa mfano jambo kama hili limezuka ulimwenguni, dini zote tunakubaliana kwa misahafu yetu kwamba jambo hili ni ovu, Mwenyezi Mungu kalipiga vita swala hili la homosexuality, ushoga, aliwat. Biblia iko wazi, Qur'ani iko wazi, vitabu viko wazi. Nchi mbalimbali kuanzia enzi na enzi, Ulaya, Marekani, watu wanaofanya hivyo wanakamatwa, ni offense, wanachukuliwa hatua. Leo imekuwaje? Tunaletewa kwamba ni haki za mwanadamu, na kama haufuati umevunja haki za kibinadamu. Sasa tunawezaje kupambana na jambo hili? Ilitakiwa waumini wa dini zote watoke waseme no, lakini nani atakayetoka? Nani? Wakati sote hatukubaliani, hatuelewani. Wanajua kwamba hawa hata ukisema hawawezi kuja pamoja wakakaa meza moja. Ile divide and rule. Huu ndio msiba ambao fimbo tunaopigwa dunia nzima. Na hata kisiasa utaangalia masuala ya demokrasia ni masuala tu ya kudanganyana tu. Where is democracy? Ingelikuwa demokrasia ipo tungeliona Marekani ambao ndio kinara duniani, lakini Marekani kuna demokrasia? Hakuna. Hakuna. Anayekuwa rais Marekani ni mtu ambaye anawekwa na hili grupu hili la hawa Mayahudi.
Kila mtu anajua. Hao wenye kumiliki mitaji mikubwa na wenye uwezo na viwanda ambavyo ni vikubwa duniani, makampuni makubwa, hawa ndio wenye kumweka rais wanayemtaka Marekani kwa ajili ya maslahi yao. That's it. Sasa ni jambo ambalo halijifichi, watu wanalijua. So where is democracy? Lakini angalia tulivyoikhtilafiana, namna tunakwenda vyama nini, tunavurugana, lakini malengo ni yepi haswa katika demokrasia? Huyu ndiye adui ambaye kwa kweli tunahitaji kumwelewa vizuri na kuelewa harakati zake duniani, na bila shaka kama tunarudia kusema sote ni waathirika katika nyanja mbalimbali. Nyanja mbalimbali sote ni waathirika. Tumezungumza kisiasa, tumezungumza kiuchumi, leo tunazungumza kijamii. Lakini pia yako mambo mengi. Nilikuwa natoa mfano mmoja nikasema, angalia, kuna maradhi yanayosambazwa ulimwenguni kwa makusudi. Nataka niulize swali moja tu. Adui huyu hapa anasema latajidanna ashadda nnas adawatan. Sio tu ni mtu sio adui wa kawaida, ashad maana ni mkali kwa uadui. Sasa huyu mtu unamwambia wewe mtengenezee dawa, unamwambia bwana tengenezee chakula, chakula, dawa. Hivi unafikiri huyu adui yako akutengenezee chakula gani na dawa gani? Hebu fikiria tu mwenyewe. Sasa makampuni makubwa yanayotengeneza dawa duniani yote yanamilikiwa na hawa. Sasa hivi makampuni makubwa yanayotutengenezea chakula dunia nzima ni hawa. Unafikiria ni chakula gani wanaotengenezea, ni dawa gani wanaotutengenezea? Sasa ndio unasikia unazuka ugonjwa na ulipopotelea hujui umekwenda wapi. Yaani masala kila mmoja afungue macho yake angalie. Tulikuwa na corona hapa mwaka 2018, sio? 19. Baada ya hapo imeenda wapi corona? Ilifanywaje? Habari za chanjo zimeisha, habari za hivi zote, habari zote zimekwisha. WHO ikituambia inakuja corona kali zaidi. Corona iko wapi? Imeenda wapi? Lakini ukiangalia tu pindi ilipoanza vita vya Ukraine, habari khalas. Hakuna corona, hakuna nini. Kwisha. Sasa hapa hujifunzi kitu, huelewi kitu, kwamba ni ugonjwa huu umetengenezwa, tunasambaziwa. Na sio ugonjwa tu, kuna magonjwa mengi ambayo yanatengenezwa yanatuletea shida kwa makusudi kabisa. Na sasa hivi wengi tunaumwa. Leo nasikia watu wanaumwa kisukari mpaka watoto wadogo. Why? Na magonjwa mengine, magonjwa ya moyo yamekuwa mengi. Ni nini tatizo hasa, ni kitu gani? Taban ni kwamba adui tumemkabidhi tutengenezee dawa, na adui tukamwambia tutengenezee chakula. Sasa anapika vizuri na anatutibu sawa sawa. Tulikuwa tunazungumzia nukta moja muhimu hapa ya kwamba katika mbinu pia zinazoendelea ulimwenguni hivi sasa ni kuhakikisha kwamba ile movement ya feminism, haki za mwanamke inaingia mahala popote ulimwenguni, na lengo kama tulivyozungumza Ni kuvunja markaz ya jamii ambayo ni familia. Kwa hivyo kitu kinachopigiwa kelele ni kwamba mwanamke anadhulumiwa haki zake kwa sababu ameolewa ndani ya familia. Kwa ili mwanamke akombolewe, kitu kinachotakiwa cha kwanza ni kuivunja familia. Na masuala ya kwamba kuna gender roles, kwamba mwanamke anatakiwa aplay, manake awe na dauri fulani ndani ya familia, ndani ya jamii, awe yeye ndiye mlezi, asimamie familia, baba awe ndiye mtafutaji, alete nyumbani. Huu ndio udhalilishaji, haitakiwi. Kwa mwanamume na mwanamke wote wawe sawa. Na wakati mwingine ukikaa unaangalia, unajiuliza, jamani, hawa watu wanatuonaje? Maana yake hivi mwanamke na mwanamume wako sawa? Hawako sawa. Yaani ukiangalia kibiolojia, kifikra, kisaikolojia, maana yake hatuko sawa. So unasemaje tuwe sawa? Equal. Equal inakuwaje? Tunakuwaje equal? Sema no, you are supposed to be equal. Ndio mwanamke atakuwa huru, bila hivyo anakuwa ni madhuluma. Okay. Ndio mikakati tunafundishwa hivyo, watu wanasambaza fikra hizo za ajabu. Kwa mwanamke na mwanamume wote waende kazini. Aha. Sasa mtoto analelewa na nani? Kwani yeye ndio anatakiwa alee? Lala. Katika mfumo wa kikomunisti ni kwamba atalelewa na serikali, dola. Sasa hivi of course tunakwenda katika mfumo mwingine kwamba ikiwa mama baba nyote mnafanya kazi, basi itabidi mtoto aende akalelewe wapi? Nursery school au toddlers. Mtoto toka mwaka mmoja unampeleka toddlers, anakwenda kulelewa kule. Kwa hivyo mama ukiondoka asubuhi warudi usiku, baba watoka asubuhi warudi usiku, wampitia mtoto alelewa huko. Hii ni njia manake ya kuweka viziwizi baina ya wazazi na watoto, kwa maana mnashindwa kuwalea watoto wenu. Watoto hawana yale mapenzi ya kuwa pamoja na wazazi. Na taban kisaikolojia, kijamii, matokeo yake ni mabaya sana, ni kuivunja jamii. Kuna tofauti kubwa baina ya mtoto aliyelelewa na mama yake, akanyonyeshwa miaka miwili, akakaa na mama yake muda, akampa yale malezi mazuri, akawa yeye ndiye mwalimu wa kwanza, na yule ambaye analelewa nje ya nyumba hakupata muda mamake, wakati mwingine mama hakumnyonyesha, maskini ya Mungu. Ni vitu tofauti. Hizi ndizo mbinu za kutengeneza watu ambao wanaweza wakatawaliwa kiurahisi. Ni mikakati ambayo tuliokuwa nayo. Sasa sisi tuna wajibu, ndugu zangu, wa kuhakikisha kwamba angalau katika jambo tunalifanyia kazi, mikakati inawekwa, ni swala hili la ndoa. Tunahitaji kuwa na mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba hili swala la ndoa linasimama, na tunapambana na kila harakati zote ambazo zinavunja msingi huu ambao ni wa ndoa. Mwenyezi Mungu alipotoa amri wa ankihul ayama minkum, waozesheni ambao wako single ndani ya jamii. Ni amri ya Mwenyezi Mungu, bila hivyo hatwendi. Ni amri. Tunatakiwa tuwe makini katika swala hili, kwa sababu hawa wamelenga kubomoa. Lazima tuwe na mikakati ya kujenga na kupambana na fikra hizi kwa njia zozote zile. Lakini hili pia ndio tunasema mambo yote yetu yanahitaji kuwa pamoja, kupeleka fikra pamoja. Hatuwezi tukajenga tukiwa kila mmoja anaona kwamba hili halinihusu. La, tunahitaji kujenga ule umoja.
Lakini pia kama tulivyozungumza, tunahitaji sana katika yale tulokuwa nayo kujifunza na kuelewa ile misingi ya ndoa kama vile Uislamu ulivyozungumza. Katika mambo ambayo yanayotuvunjia ndoa zetu ni kutokuwa na, yani kutokuelewa ile misingi ya ndoa. Tulizungumza pamoja katika tatizo lilokuwepo ni ile fikra zetu kwamba mwanamume yeye ni bwana ndani ya nyumba. Kosa. Qur'ani ilisema arrijalu qawwamun, yani wewe ni kiongozi, sio bwana mkubwa. Ukienda kwa misingi hiyo, tunavunja ndoa zetu, tunamdhalilisha mwanamke. Lazima mtu anayedhalilishwa lazima iko siku tu atasema hapana, unanidhulumu. Italeta vurugu. Kama hautaki kuheshimu haki za mkeo, haki za nyumba yako, lazima hamtoelewana, ile nyumba itavunjika. Lakini pia wanawake ndani ya jamii wanahitaji pia kuelimishwa kwamba hakuna institution, kwa maana hakuna mahali utakapokuta taasisi yoyote ile ambayo haina kiongozi. Uongozi lazima uwepo. Sasa ule uongozi unahitaji usimikwe. Kiongozi hawezi kuwa kiongozi kama walokuwa chini yake wanaoongozwa hawataki kuongozwa. Lazima pawepo ushirikiano. Uongozi utakuwa na maana ikiwa hao wanaongozwa wanaukubali ule uongozi na wanautaka na wanaupenda. Iko haja ya kuwaelimisha wanawake swala la uongozi ndani ya familia, kwa sababu wanadanganywa, na wakati mwingine ina sound kama ni kweli kwamba unajua mwanamume anakuonea. Kwa nini akutawale? Hapa hakuna masuala ya kutawaliana, ni kwamba mwanamume ni kiongozi. Kwa mwanamke anatakiwa akubali, apende, athamini mme wangu ndio kiongozi ndani ya nyumba. Maana inajengwa kwamba ni itikadi, ni mtazamo, ni mfumo. Kwa maana binti anapoolewa anajua nakwenda ndani ya nyumba yangu, nina mume wangu ndio kiongozi wa nyumba yangu, na nitafanya kadri niwezavyo kumsimamisha yeye awe ni kiongozi ndani ya nyumba. Mwanamke yuko hivyo, amekaa hivyo, anaelewa maana ya uongozi. Unajua, tutoe mifano very simple. Taasisi ipo mathalan, kuna director, mkurugenzi, kuna manager, kuna kadhalika. Hivi ni manager gani anaweza kuchukua amri yeye akafanya jambo ndani ya taasisi hiyo, kampuni hiyo, wakati mkurugenzi hajamwambia? Wapi uliona mambo haya? Hiyo ni management gani? Nani anakubali management ya sampuli hiyo? La, hakuna. Kikao kikikaliwa, huyu ni mkurugenzi, hao ni mameneja, sijui kuna wafanyakazi, wanasikiliza amepanga nini, kuna mkutano, watu wanazungumza, wana discuss. Huyu ni mkurugenzi, anasikia rai za mameneja wanasemaje, wafanyakazi wanasemaje, mwisho wanakubaliana hivi ndivyo mambo tutayapeleka. Anayeongoza nani? Anaongoza ni mkurugenzi. We huwezi kujifanyia unavyotaka wewe. Ndivyo inavyotakiwa kuwa ndani ya nyumba, kwamba huu ni kiongozi. Kiongozi ambaye anayemshirikisha mkewe, anasikiliza rai ya mkewe, watu wanashirikiana. Panapochukuliwa amri, mwanamke anajua lazima ni support decisions, amri aliyozitoa mume wangu. Huu ni mume wangu, ndio kiongozi. Mwanamke anatakiwa awe hivyo. Mwanamke anatakiwa awalee watoto kiasi kwamba watoto wanamheshimu baba.
Leo tuna matatizo sana ndani ya nyumba zetu. Utasikia baba akitoa amri, mama anatoa amri, ikhtilaf. Ah, baba yako naye amezidi. Mama huyo anamwambia mwanae, sasa baba yako naye amezidi bwana, mkali. Sasa hajui yuko anafanya kazi gani ya kuharibu, ana destroy ile authority. Ni sasa na vile manager ametoa amri pale au director akatoa amri, unasikia mtu anazungumza huko anazungumza kinyume na vile ya amri. Ah, achana na huyu bwana, anatupelekesha sana huyu. Mtu. So huyu hafai, lazima aondoke, ataharibu system nzima. Wewe mama, mwanamke ndani ya nyumba lazima ajifunze kwamba haiwezekani ukamzungumza mme wako, huwezi. Ndio kiongozi. Kama kuna jambo limekwenda unaliona sio sahihi, rudi kwa mumeo, mwambie baba watoto, nimesikia umemwambia fulani hivi, lakini hili kwake zito, naona hapo umekosea baba watoto, unasemaje? Ah, mke wangu ulioniambia ni sahihi. Ah, lakini pamoja na hayo mimi ninamaanisha hivi. Basi pana kuwepo mjadala ambao ni mzuri, wajadilhum billati hiya ahsan, mnakubaliana. Mama mnatoka na kauli moja, mtoto anajua kwamba hawa wana kauli moja, baba ndiye mwenye kauli ndani ya nyumba, final decision, mama na support. Watoto wanajua baba yao, wanamwenzi baba yao. Ndugu zangu, tunahitaji sana kuweka mfumo sahihi, utaratibu uliokuwa mzuri. Kwa kweli tunahitaji kuwa na nidhamu maalum inapokuja katika masala ya ndoa, kuwaelimisha wana ndoa. Masala muhimu haya yametutoka mara nyingi, na mwisho wake tunaona matatizo namna gani ndoa zinakwenda zinatuharibikia. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atupe taufiki tuweze kuyatazama haya na tuweze kuyashughulikia. Ni mambo muhimu, na kama tulivyosema, adui anatulenga hapa kutumaliza, na kama hatukuamka tutaishia pabaya. Ndugu zangu, tuko pamoja na maukib hii ya Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kama tulivyosema wako katika safari hii, walitoka Kufa wakaenda mpaka Syria kule Sham, Damascus, katika hadhara ya huyu mal'un Yazid bin Muawiya, na tukaeleza namna gani Bibi Zainab salamullahi alaiha na namna gani mama huyu alivyobeba yale madhila, walivyodhalilishwa watu wa nyumba ya Bwana Mtume. La ilaha illa Allah. Mtume anafanywa namna hii, banati Rasulillah wanafanywa namna hii, maskini. Na Waislamu haya mambo kwamba yalikwisha pita, hii ni historia, acheni msizungumze. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Bibi Zainab salamullahi alaiha, pamoja na madhila na mateso aliyoyapata, lakini mwanamke huyu hakuteremsha kichwa chake. Aliendelea kuwa ni mwanamke shupavu, shujaa, binti ya Fatima, binti ya Imam Ali. Wanasema Bibi Zainab salamullahi alaiha katika ile koti ya Yazid anapozungumza, anapambana naye, anamwambia kid kaidak, fanya vitimbi vyako utakavyovifanya wewe, mbinu zako utakazozifanya wewe, hutoweza kufikia daraja tulokuwa nayo mahala alipotuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia wewe, inawezekanaje? Sisi ni banatu Rasulillah, wewe wake zako umewaweka kule, umewahifadhi, wako ndani ya sitra. Sisi banatu Rasulillah unatutembeza namna hii, mji hadi mji, watu wanatukodolea macho namna hii. Unaona hii ni haki we? Nani anafanyiziwa namna hii? Lakini maluuni huyu ndio nakwambia, angalia namna Uislamu ulivyokuwa umebadilishwa.
Anamwambia mmoja katika makhatibu apande mimbar. Mimbar ende kafanye nini? Mimbar anakwenda kufanya nini? Khatibu huyu anasimama, anaanza yani kwanza anaanza kumsifu Muawiya, anamsifu Yazid. Baada ya kuwasifu hawa, anaanza kumtukana na kumlani Imam Ali juu ya mimbar. Ndugu zangu, suna hii au utaratibu huu aliuweka ni Muawiya bin Abu Sufyan, ambaye ukimsema utamwambia sahaba, sahaba huyu. Mtu anaweza kudiriki kumlani Imam Ali, alafu wewe unamtetea kwamba ni sahaba. Hili swala limethibiti katika tarikh, vitabu vyote vinazungumza. Unamtetea mtu wa sampuli hii kweli? Muawiya anaanza anamtukana Imamu al-Hussein, ndugu zangu, kwamba Imamu al-Hussein ni muasi, ameasi dhidi ya khalifa wa zama zake. Huyu mtu mara kandini, ametoka ndani ya dini. Angalia Uislamu huu ndugu zangu. Yaani Imamu Hussein ametoka ndani ya dini, aliyokuwa ndani ya dini ni Yazidi huyu maluuni huyu. Hebu fikiria mambo kama dini, miaka 50 tu dini inakuwa hivi, Uislamu umebadilika, unakuwa namna hii. Wanaotawala Uislamu wana maadili ya sampuli hii, hawamuogopi Mwenyezi Mungu wala Bwana Mtume. Al-Imam Sajjad Ali Zainul Abidin yuko pale. Simba huyu ndani ya nyumba ya Bwana Mtume hakukubali kuiona hali hiyo. Anamwambia Yazid, nipe nafasi nipande mimbar nizungumze yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume. Huyu haogopi Mwenyezi Mungu, niachie mimi nizungumze. Watu Yazid anakataa, ambia wataambia sasa huyu kijana mpe nafasi. Asema hapa mpe nafasi. Mwisho Yazid akakubali. Anapanda mimbar Imam Ali Zainul Abidin. Sikia habari hizo zinavyoteremka, ile fasaha, ile nguvu ya balagha ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika mambo anayozungumza anasema, ayuhan nas, enyi watu, utina sitan wa fudhilna bisaba, sisi tumepewa mambo sita na tumefadhilishwa na mambo saba. Utina alilma, tumepewa elimu, walhilma, na ule upole, wasamaha, na kusamehe, walfasaha, ufasaha, washajaa, na ushujaa, walmahabba fi qulubi almu'minin, na kupendwa katika nyoyo za waumini. Wafudhilna bi anna minna nabii, na tumefadhilisha kwamba ni katika sisi ndio ametoka mtume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa minna siddiqu, na ndani ya na sisi ndio yuko Siddiq, yani Imam Ali. Ndio tunawa jamani, angalia hawa ni ahlul bait wazungumza habari zao. Wa minna siddiqu, kwamba siddiqu hadhihi al-umma huwa Imam Ali. Aondo kampe usidiki mwingine basi. Wa minna Tayyar, na katika sisi Jaafar Tayyar yuko peponi aruka. Wa minna Asadullah, na katika sisi yuko simba wa Mwenyezi Mungu Hamza. Wa minna sibta hadhihi al-umma, na katika sisi ndio wako Al-Hasan wal Hussein. Uko na muua hapa sio? Tumefadhilisha nani ana fadhila kama hizi? Ndio anakwenda anasema, man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifuni anba'tuhu bihasabi wa nasabi. Sasa yule anayenijua kanijua, yule asiyenijua nitamueleza habari za nasabu yangu na hasabi na utukufu wangu. Sisi ni akina nani?
Wallahi, Alimamu Ali Zainul Abidin anatiririka kuwaeleza yeye ni mtoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtume ni nani? Anawaeleza watu pale nasabi wa hasabi. Kisha anateremka na kwenda anaambia mimi ni mtoto wa Imamu Ali. Man huwa Ali? Anamueleza Imamu Ali yule unayemlani juu ya mimba, man huwa? Anaeleza sifa za Imamu Ali. Watu wanasikia mambo mazito hawajawahi kuyasikia, watu machozi yanaanza kuwatoka. Kisha anakwenda anateremka anaambia mimi ni mtoto wa Fatima, anaeleza habari za Bibi Fatima salamullahi alayha. Watu wanalia. Leo mnatufanya hivi, watoto wa Mtume, watoto wa Ali, watoto wa Fatima, leo mnatufanya kama watumwa hapa. Huyu maluuni anaona watu wanaanza kulia, anaona mambo yanabadilika hapa, anamwambia mwenye kutoa adhana atoe adhana. Alimamu Ali Zainul Abidin ananyamaza. Ashhadu an la ilaha illa Allah, anaendelea. Alipofika kwenye ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, anamwelekea Yazid, anamwambia we Yazidi, weye huyu Muhammad babako au babangu mie? La ilaha illa Allah. Angalia, babako wewe au babangu mie? Ukisema ni babako ni muongo, na kama ni babangu wewe unaanzaje kufanya mauaji haya unaotua sisi, unatufanya namna hii? La ilaha illa Allah. Taban, haya yalikuwa ni mapinduzi makubwa ndani ya ikulu ya sheitani huyu. Alikuwa nafikiri amefaulu, lakini walikuja akawaleta wenyewe mle ndani wakammaliza. Bibi Zainab kammaliza, Imam Ali Zainul Abidin kammaliza. Watu wakaelewa ukweli waliokuwa wajui, watu wakafungua macho, na ndio mwanzo wa mabadiliko makubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ya kuelewa utukufu wa ahli baiti Rasulillah, na atupe taufiki ya kuwafuata na kuwa pamoja nao. Ndugu zangu, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbal alamin, tunawakumbuka waja wako wema, basi ya Rabbi na sisi nafsi zetu uzitakase, na sisi tuwe na harufu iliyokuwa njema ya hawa walokuwa wema ya Rabbal alamin. Mwenyezi Mungu tuondolee kila hasadi na kila hikdi ndani ya nafsi zetu. Mwenyezi Mungu tupe nafasi ya kupendana, tuwe ni ndugu, tuweze kusaidiana na kusonga kwa pamoja ya Rabbal alamin. Mwenyezi Mungu tuna maradhi, tuondolee maradhi yetu na utupe shifa kama vile ulivyompa shifa nabii wako Ayuba alayhi salam pindi alipokuomba, Rabbi inni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin, anta arhamur rahimin ya rabbal alamin. Shfina shifaan la yughadiru saqama birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tuondolee kila dhiki na kila tabu ndani ya maisha yetu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tuzidishie baraka katika riziki zetu ya Allah. Mwenyezi Mungu wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu warehemu ya Allah, wasamehe madhambi yao ya Rabbi birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakulilia tena haya yanayotokea Gaza na haya yaliyokuwepo katika Mashariki ya Kati, bila shaka ni hatari kubwa dhidi ya walimwengu. Mwenyezi Mungu, alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika nafalu bil mujrimin. Mwenyezi Mungu kama ulivyomuhilikisha Firaun, basi Mwenyezi Mungu na hawa wahilikishe. Mwenyezi Mungu tupe nusra, Mwenyezi Mungu tuepushie balala hawa watu. Biquwwatika wa qudratika ya dhal quwwati almatin ya Rabbi ya Rabbi, wa salli allahumma ala sayidina Muhammad wa ali al-athhar walhamdulillahi rabbil alamin.